Ni wasaa na muda mwingine ambapo tunakutana na baadhi ya watu ambao tunaamini wametuzidi maarifa, lakini pia elimu kwa namna moja ama nyingine. Tuko na Sheikh Diwan, Sheikh Yusuf Diwani. Asilimia kubwa wengi wenu sasa mmeshaanza kumfahamu, wengi mnamuita Sheikh asiye na mihemko, lakini wengine nasema msema kweli. Ni mara nyingi kila ambapo tunakuwa na jambo lolote linalohitaji ufafanuzi, lakini pia kujifunza, huwa tunakutana naye. Leo ni siku nyingine tunakutana naye na tunaenda kuzungumza mambo kadha wa kadha. Cha msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yako pendwa kama ni mara yako ya kwanza kutazama video kupitia YouTube channel hii. Instagram na Facebook page yetu pia tunatumia majina hayo hayo. Bwana Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Habari ya siku kadhaa, tujaonana muda kidogo
Hakika kabisa masiku kadhaa, na nahisi ni kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale. Naam, Ndiyo.
kabisa. Habari ya Kizuiani, shughuli zako kwa ujumla, mambo yanaendaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Kizuiani ni salama kabisa, anayetaka na aje na mambo yanakwenda vizuri kabisa. Naam.
Mara nyingi kila video zetu tunapofanya watu tunawekea mawasiliano na huwa wanapata wasaha wa kuwasiliana na wewe moja kwa moja. Hatupendi kuwa watu wakati, kwa sababu kuna namna mtu anataka azungumze na shekhe moja kwa moja. Kabla tujaenda mbali zaidi, tathmini yako, unawaambia nini watu ambao wanakutafuta, lakini pia vipi, kuna mabadiliko yoyote ya wale wazee wa hatuamini matomaso wanakuja kuthibitisha?
Sahihi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia katika media zenu hizi, wengi sana wanatutafuta, wanatupigia simu, wengine wanataka ushauri, wengine wanafika mpaka ofisini, na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mazuri yanaonekana alhamdulillah. Tayib.
Sawa. Alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mazuri yanaonekana. Ukifuatilia mara nyingi kila anapotamka Sheikh bana, neno Mwenyezi Mungu ama jina Mwenyezi Mungu huwa halikosekani. Linatajwa kwa sababu tunaamini ni muumba wa vyote, muweza na asiyefananishwa na mtu yeyote. Hivi Sheikh, kuna kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu kwenye maisha ya mwanadamu anaweza kakishindwa ama anaweza asifanye?
Hili suala ni swali zuri sana. Vipo vitu ambavyo Mwenyezi Mungu akivifanya maana yake amevua sifa ya uungu. Kwa mfano, siku moja kuna mtu mmoja alishawahi kupita ananadi mtaani, anasema jamani, mimi nina kitu ambacho Mungu hana. Kwa hiyo wale wazee wa mihemko wakahemkwa sana, wakasema huyu ni mtu wa kuchapa bakora kabisa. Wewe unawezaje kuwa na kitu ambacho Mungu hana? Tena hawezi kabisa Mungu kuwa nacho kitu hicho. Basi wakakasirika sana, wakamkamata, wanataka kumpiga yule bwana. Lakini akatokea mtu mmoja akasema, hapana, huyu asipigwe kwanza, aulizwe ni kitu gani ambacho yeye anasema anacho lakini Mwenyezi Mungu hana. Yule bwana akasema sio kimoja, vipo vingi tu. Akaanza cha kwanza akasema, mimi nina mke, lakini naomba mnionyeshe mke wa Mwenyezi Mungu ni nani. Watu wakatahayar pale, wakasema anasema kweli. Lakini akasema mimi vile vile ninakula, nataka mnionyeshe wapi Mwenyezi Mungu anakula. Lakini kadhalika mimi nakutana na mke wangu, nataka mnionyeshe wapi Mwenyezi Mungu anakutana na mke wake. Kwa hiyo utakuta ni vitu ambavyo hawezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuvifanya kwa sababu ni kujivua sifa ya uungu lau kama atakuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hawezi kuvifanya kwa sababu kuvifanya vitu hivyo ni kujivulia heshima ya uungu wake. Lakini tunasema Mwenyezi Mungu qadirun ala kulli shay'in, kwa maana yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muweza juu ya kila kitu pale ambapo anapotaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mweza juu ya kila kitu. Kwa hali hiyo sasa ni mweza juu ya kila kitu katika visivyomvunjia heshima ya uungu wake Allah Tabaraka wa Taala. Hivyo ndivyo hasa mambo yalivyo.
Sawa.
Naam.
Kwa lugha nyepesi, licha ya ukuu wa Mwenyezi Mungu katika vitabu vya kiimani Haimaanishi kila analoambiwa ni uweza wa Mungu ni Mungu aliyetenda.
Sahi. Sahi. Katika Qur'ani sisi kuna aya inayosema kulla yaum huwa fi sha'ani, kwa maana kila siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaishaiweka katika utendaji wake. Kila jambo linalokwenda linakwenda kwa makadir, kwa makadirio yake Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wake yeye Mwenyezi Mungu. Walakin laisa yarda bil mahal, lakini pamoja na hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna vitu kaviweka pembeni, kuto kuvifanya kwake Allah ndio makadiri ya Mwenyezi Mungu katika jambo hilo.
Okay.
Ndio Mwenyezi Mungu anakuwa hivyo siku zote.
I see.
Sawa.
Kidogo tunakuwa na mikanganyiko. Kwanza napenda nitoe radhi kabla ya kusema lolote kwa watazamaji. Channel yako hii unayoitazama huwa haiungi mkono wala haiungi mkono udhalilishwaji wala kupinga imani ya mtu yeyote, isipokuwa tuna mlengo wa kuelimishana, kueleweshana na kuwekana wazi kidogo. Kuna jambo ambalo kama binadamu hatuwezi kulikwepa, lipo kwenye jamii yetu.
Sahihi.
Hata shehe bwana upo duniani na unaishi na sisi walimwengu kwenye hizi jamii zetu.
Ndio.
Kuna mambo mawili yanayozungumzwa sana siku za hivi karibuni.
Sahihi.
Moja, viongozi wengi wa dini wameacha kuhubiri ukuu wa Mungu, wameacha kuzungumzia matendo makuu ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa wanachumia tumbo lao. Hiyo sentensi ya kwanza. Sentensi ya pili, ugumu wa maisha umewasukuma watu wengi sana kufanya dini kuwa ni chanzo kikuu cha kipato kwao, jambo ambalo wanaleta mkanganyiko na mashindano kati yao kwa wao. Zamani ilikuwa ni kwa dini na dini, saizi mpaka ndani ya dini husika watu huwa hawaelewani. Ukweli ama uongo wa kauli hizi mbili uko wapi, Sheikh?
Hizi kauli zote zina ukweli kwa asilimia nyingi sana. Kuna watu ambao wapo katika dini, yani wana nembo ya dini, lakini matendo yao yote au mengi katika matendo anayoyafanya hayakubaliani kabisa na dini yenyewe. Lakini kadhalika kuna watu ambao wameifanya dini kuwa ndio maisha yao, yani ya kuendeshea maisha yao. Hili pia lina mitazamo miwili. Kwetu huku katika dini tukufu ya Kiislamu ipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema khairukum man akhadha hadha wa hadha, ya kwamba mbora wenu ni yule ambaye amechukua dunia, lakini kadhalika haikumsahaulisha kuitafuta akhira yake. Na maneno mengine anasema khairukum man asha fi dunya ka Sulaimani ibn Daudi, mbora wenu ni yule ambaye alioishi hapa duniani kama alivyoishi Nabii Suleiman bin Daudi. Alikuwaje Nabii Suleiman bin Daudi? Kana malikan, kwanza alikuwa ni mfalme, lakini kana aliman, alikuwa ni mtu mwenye ilmu, wa kana sultanan, na alikuwa ni mtawala. Kwa hiyo mbora wenu ni yule ambaye ameishi katika hali za namna hii. Ishara ya wazi kabisa ya kwamba unapokuwa hapa duniani, maana yake lazima ufanye kazi itakayokuingizia kipato ili dini yako iweze kwenda vizuri. Ipo habari ambayo inayosema siku moja kuna nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitwa Yaqub. Yaqubu alayhi salatu wassalam. Kuna mtu mmoja yeye alikuwa ametoka katika ardhi ya mbali sana, lakini akawa anasikia sifa za Nabii Yaqub, namna anavyotawala watu wake, namna ambavyo anavyoifundisha dini ya Mwenyezi Mungu, namna ambavyo anavyowahamasisha watu kuifata dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakawa wanampenda sana. Sasa yeye mwenyewe akataka kujitathmini, jamii yangu inanionaje? Na hapa ndipo palipo bora zaidi. Yani mtu lazima ujitathmini, ile jamii ambayo unayoiongoza inakuonaje, inakusemaje wewe. Basi akatoka pale akaenda katika mji ambapo hawamtambui. Baada ya kufika pale na kuhamasisha watu katika dini ya Mwenyezi Mungu, lakini ana tatizo moja, hana kazi, yeye anakula zile sadaka.
Hili ndo tatizo lake. Kwa hiyo hilo tatizo lake, naam. Kwa hiyo anakula sana sadaka za, anasema naam, hilo ndo tatizo lake. Angekuwa na kazi nyingine anayefanya, kisha kwa kazi hiyo ikampa kipato, alafu zile sadaka akawa anazikusanya kwa ajili ya kutumikia masala ya dini, hapo pangekuwa pazuri sana. Lakini yeye zile ndio anatumia, hilo ndo kosa lake tu, lakini mengine yuko sawa. Aha, basi akatoka pale Yakubu hali amekushajua kwamba ala, kumbe hili ndilo linalonitia dosari katika kazi yangu. Kwa hiyo akaenda akabadilisha ile hali, mambo yakaenda vizuri kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tulio wengi sisi katika dini hatufanyi tathmini hiyo. Yani, na ukimletea taarifa zake, bana wewe unafanya vibaya, anakuchukia na anakutengenezea mzengwe. Na wakati wa sasa na ndio kuna vyombo hivi ni hatari kabisa. Siku mbili tutamkuta yuko tayari katika vyombo vya habari anakukanyaga kisawasawa, yule afai, yule kadha, yule hivi, basi ili mradi tu kwa sababu amekueleza, yani amekueleza ule uhalisia wako namna jinsi ulivyo, kwa malengo ubadilike, uachane na hali hiyo ili uwe mtu bora zaidi katika umma na jamii yako. Kwa watu ndo tuko hivyo kwa sasa. Naam.
Shukran sana Sheikh. Na swali moja hivi.
Ndio.
Naamini huwezi kunidanganya.
Sahihi.
Binafsi naamini unaweza ukanisaidia vitu vingi sana.
Sahihi.
Kwa tunaweza kusema neema ya Mwenyezi Mungu ambayo amekujalia kujua majambo mengi, naamini umefanyika msaada kwa watu wengi sana. Hapa jibu ndio au hapana?
Sahihi.
Ndio.
Ndio, sahihi. Naam.
Nikishiwa gesi unaweza kanipulizia ikajaa Sheikh?
Subhanallah. Hilo kupuliza gesi ikajaa, hicho kitu hakipo, haiwezekani.
Mwenyezi Mungu hashindwi na lolote.
Ni kweli Mwenyezi Mungu hashindwi, lakini ndo huyo huyo Mwenyezi Mungu ameziweka asbabi ili watu wapite katika sababu hizo ili kufanikiwa katika hayo wanayoyataka. Yaani huyo Mungu ametuwekea gesi katika ardhi na akawaleta wanadamu ambao wakasoma namna gani wana uwezo wa kuivuna hiyo gesi kuitoa ardhini, na namna gani wanaweza wakaiweka katika mazingira hayo yaliyopo hivi sasa, na sisi tukaenda tukanunua, kisha baada ya kununua tukaweza kuitumia. Ni huyo huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hiyo gesi kuwa ni ina asbabi zake. Kwa hiyo kusema mtu anaweza akapuliza tu gesi imejaa, huo ni uongo, si kweli. Si kweli kabisa, ni jambo ambalo haliwezekani. Haliwezekani. Unajua kuna vitu kadhaa ambavyo watu tunashindwa kuelewa. Katika wakati wa manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi Waislamu tunaamini mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo baada ya hapo hakuna tena mtume mwingine yoyote. Baada ya
Naomba tuelewane hapo. Baada ya Mtume Muhammad hakuna.
naam, mtume mwingine yoyote. Na mitume na manabii kwa mujibu wa Uislamu walikuwa ni 125,000, yani 25,000 manabii wa Mwenyezi Mungu hao. Lakini na hao wote manabii walipewa miujiza. Muujiza ni nini? Muujiza ni amrun, ni jambo ambalo anaweza kulifanya mtume, khalifun lilada, ambao lililo kinyume na kawaida. Na kawaida ya muujiza huwa haufanyikii chumbani. Muujiza unafanyikia hadharani, unafanywa hadharani, watu wote wanaona. Sio unafanyika chumbani alafu mtu anatoka anasema jana nilipuliza. Hii sio kweli. Tazama miujiza Nabii Isa alayhi salatu wassalam alipokuwa yuhyi al-amwata biidhnillah, akifufua waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa hafanyi chumbani kwake, hafanyi chumbani, alikuwa anafanya hadharani, watu wote wanaona. Kwa nini? Ili hawa watu wamuamini Nabii Isa au wamuamini Nabii Isa alayhi salatu wasalam kwa ule muujiza ambao wao wameuona akiufanya. Sio kafanya peke yake alafu baadaye akaja kusema bana, jana mimi nilifanya muujiza, nilifufua mtu. Anafanya hadharani, watu wanaona. Lakini mtazame Nabiyullahi Musa alayhi salatu wasalam, wakati anatoka Misri na Banu Israil wanakwenda katika ardhi ya Filistini, palitokea nini? Wakati Firauni anakuja na majeshi wake, Musa na watu wake wamefika katika bahari, njia hakuna, nyuma kuna jeshi la Firauni linakuja kutaka kuwaua wale watu pale. Watu wa Nabii Musa wanamwambia Nabii Musa, Nabii, Umetuleta hapa lengo hawa watu waje watumalize na watuue kabisa. Kwa nini? Anasema kwa sababu mbele hakuna mahala pa kwenda na nyuma kuna jeshi la maadui wanakuja. Tunafanyaje sasa? Nabii Musa akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamwambia umeshika nini katika mkono wako? Fimbo. Akamwambia piga hiyo fimbo katika bahari, kwa idhini yangu mimi bahari itatii katika yale ambayo yaliyokusudiwa. Basi akapiga ile fimbo, fimbo ikapasua bahari. Na haya matukio yanafanyika ni dhahiri, hadharani, kila mmoja anaona. Sasa kama kuna mtu anafanya muujiza wa kimya kimya peke yake, alafu baadaye anatoka nilifanya, muujiza huu hivyo Sheikh.
Kwa miujiza unaamini Sheikh ipo?
Miujiza ipo zama za manabii. Baada ya manabii kuwa wamekwisha, yani wamefikia ukomo ambapo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndio wa mwisho. Baada ya hapo hakuna tena muujiza. Asije mtu akasema mimi nafanya muujiza. Hapana, huyo hafanyi muujiza, atakuwa anafanya mazingaombwe ya kawaida tu.
Nitaka kuuliza kama si muujiza, hiki kilichofanyika hivi karibuni ni nini? Na unamshauri aje atuthibitishie hadharani?
Yale ni mazingaombwe tu, kwa sababu kama ingekuwa ni muujiza, muujiza hauishi kwa mtungi mmoja. Nafikiri hata mimi inawezekana nikawa nayo mitungi ya kutosha kabisa, mitatu minne, lau na tunaamini kabisa ile mitungi imekwisha kabisa, tukamletea akapuliza ikajaa hadharani na watu wote wanaona. Hiyo labda tungesema huyu kweli kafanya hicho ambacho kinatakiwa, lakini kapuliza mtungi, wakati anapuliza yuko yeye peke yake na mkewe, alafu akatoka mkewe anakwenda kusema kuthibitisha hilo, alafu kisha baada ya hapo aaminike kwamba kafanya muujiza. Si kweli, si kweli kabisa. Hii si kweli, ni mazingaombo ya kawaida tu. Unajua kuna kitabu kinaitwa Sihru Haruta wa Maruta. Kitabu hiki kina al-alabu sihriya, yani ina michezo hii ya kimazingaombwe takriban michezo 360 na kidogo hivi. Yani ile michezo lau kama watu wangekuwa wanakisoma kile kitabu alafu wanafanya ile michezo, wangekuwa wanaongopea watu vibaya mno, vibaya mno, kwa sababu mle kile kitabu kimefundisha ile michezo, alafu baada ya kufundisha ile michezo alafu nakueleza kwamba hapa kimefanyika hiki na hiki na hiki, ili usije ukakutana na ile michezo ukapigwa. Ndio anachokifanya Tukhi al-Falaki, ameeleza kwa ufasaha, anakueleza kwanza jinsi alivyo, wakati unashangaa kwamba ilikuwaje hapa. Yani mtu anaweza kuambia huu ni muujiza nimeufanya, kumbe kapita katika kile kitabu Sihru Haruta wa Maruta. Kisha baada ya hapo anakuja kueleza bana, usishangae sana, hapa imetumika hii, imetumika hii, imetumika hii, imetumika hii. Kwa mfano, kuna watu huwa wanadanganya watu kuwa wanao majini, wanakaa nao majumbani kwao. Tena hao majini basi wanaweza kuongea nao na wanaweza kuwapa pesa ikiwezekana. Sasa kinachofanyika ni nini? Mle katika kitabu imeelezwa kuna vitu vinavyoitwa alpotassiumul ahmar, kuna potassium nyekundu. Hii potassium nyekundu mara nyingi ni mara chache sana kuipata madukani. Madukani utapata ile potassium ya rangi ya kijivu ndio utaikuta ipo kwa wingi sana, lakini kuna potassium nyekundu. Hii potassium nyekundu, sasa mtu anapotaka kufanya hii michezo ya kutapeli watu akajifanya kwamba anao majini, na ukienda pale kweli unaweza kuongea nao kabisa hivi dhahiri kabisa ukamwona, anakuwa ameandaa chumba. Kile chumba kinakuwa na giza, hakiwashwi taa hicho chumba. Alafu sasa anakaa mle ndani mtu anapaka ile potassium nyekundu humu katika sehemu za nyusi zake, nyusi yake. Alafu kadhalika katika lipsi zake za mdomo anapaka. Alafu anapaka na baadhi ya sehemu za uso wake. Alafu anachukua kiasi kidogo kabisa cha ile potassium anaweka mdomoni mwake. Wewe ukiingia ndani ya chumba chenye giza kwa mtu ambaye aliopaka ile potassium nyekundu, utaona inawakawaka kama vile vijinga vya moto hivi katika uso wake. Utaona hivyo. Na akisema hivi unaona kabisa kuna cheche za moto zinatoka ndani ya mdomo wake. Na kwa sababu yupo katika giza, wewe humuoni, unachoona ni yale mazingira yale. Unahisi kabisa huyu ni nani? Ni jini kweli. Kumbe vile ule ni nini? Ni utapeli na mazingaombwe tu. Na ni vitu vya kawaida sana. Hakuna uchawi pale wala hakuna ushirikina. Ni vitu vya kawaida kabisa. Ni potassium tu ndio inayofanya matendo ya namna hiyo. Sasa huyu ana uwezo wa kuambia bana, nimekamata misukule 7. Njooni huku chumbani.